Uko tayari kwa ajili ya neno asubuhi ya leo? Naona muda wangu umekimbia kweli kweli. Zaburi sura ya 135 na mstari wa 14. Zaburi sura ya 135 na mstari wa 14. Zaburi sura ya 135 na mstari wa 14. Naomba kanisa zima tusome, tumefika. Tuangalie kwenye screen ambao wameshafungua Biblia, tusome 1 2 3. Sawa? Turudi kwenye Zaburi 139 mstari wa 14. Mlisoma mstari wa ngapi? 139 mstari wa 14. Tusome hapo 1 2 3.
Ninakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo umetukusanya. Asubuhi ya leo tumekuja mahali hapa si kukutana na wanadamu, lakini tumekuja kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, saa ni yako, sema na maisha yetu. Tumejihudhurisha nyuani mwako kula na kunywa. Baba, jitukuze katika neno lako katika maisha ya kila mmoja. Amen. Biblia inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, naomba uandike thamani niliyoibeba. Thamani niliyoibeba. Mathayo 6 na mstari wa 26 tunataka kusoma, nitaomba iwekwe pale kwenye screen. Mathayo 6 na mstari wa 26. Waangalieni ndege wa angani, sawa, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Mathayo sura ya 12:12. Mathayo sura ya 12:12. Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Mathayo 6:26, ukisoma Mathayo 12:12, utaona Mungu mwenyewe anaifunua thamani ya mtu. Haleluya. Anamfunua mtu kuwa wa thamani. Zamani sheria, kuwa na sheria siku ya Sabato, haruhusiwi mtu kufanya kazi yoyote, na hairuhusiwi mtu hata Yesu hakuruhusiwa kumponya mtu. Can you imagine sheria ilivyo mbaya? Lakini Yesu anawaambia, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa sababu Yesu aliwaambia, kondoo wako akidumbukia kwenye shimo kwenye Sabato, utaacha kumchukua? Haleluya. Lakini anasema kwenye Mathayo 6:26 ya kwamba yeye anayetunza maua ya kondeni, huyo ndio baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusijisumbue tutakula nini, tutavaa nini, tusijisumbue kwa sababu tunaye Baba. Maua ya kondeni au maua ya bondeni au maua ya mahali ambapo hayatunzwi na mtu, anayeyatunza ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inaonyesha ya kwamba sisi ni wa thamani kuliko hayo maua. Haleluya, haleluya. Sasa nataka tuzungumze asubuhi ya leo kwa habari ya thamani uliyoibeba. Thamani niliyoibeba. Na Roho Mtakatifu amesema na kwa nguvu jambo hili kwa sababu kujua thamani yako ni kitu kizuri. Kujua thamani yako ni faida, na kuijua thamani yako ni kitu ambacho unatakiwa ukielewa kwa mwendelezo. Amen. Nimesema moja ya jambo ambalo mtu hatakiwi kusahau, hutakiwi kusahau kuwa wewe ni wa thamani. Hutakiwi kusahau kwa sababu Namna unavyojiona ndiyo namna ambayo utayaendea mambo. Namna unavyojiona, mtu yoyote anavyokuona haiathiri maisha yako kama vile wewe unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaruhusiwa kukuona vyovyote. Mtu anaruhusiwa kukuona vyovyote kwa sababu macho yanatazama, kinachoona ni moyo, yaliyo ndani ya moyo. Wewe unaweza ukakaa ukasema Jennifer ni dada mzuri sana, mzuri sana. Kinachosababisha unamuona sio macho, kwa sababu macho ya kila mtu yanaweza yakaona amevaa gauni la njano, lakini moyo wako ndio unatoa tafsiri ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu wapi? Ndani yake. Sasa asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anasema moja ya jambo ambalo hautakiwi kusahau ni ya kwamba wewe ni wa thamani. Neno thamani ya kwako wewe unaweza ukaona ya kwamba ni jambo dogo, lakini si jambo dogo, kwa sababu namna ulivyo, namna unavyojiona ndivyo namna ambavyo unaendea mambo. Wakati Sauli anamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo tu, wakati kaka yake Sauli anaitwa Eliabu anamwambia umeshakuja na dharau zako, lakini Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu. Daudi alipojiona hakujiona kama Sauli anavyomuona, hakujiona kama kaka yake anavyomuona. Daudi alijiona alichonacho, alichotoka nacho kwa Bwana ni kikubwa, kinaweza kumwangusha Goliath. So kujua thamani uliyoibeba ni kitu cha msingi. Bwana apewe sifa. Ukisoma Yohana 16 na mstari wa 33, kwenye kuishi unaweza kukutana na mambo mengi ukajiona sio wa thamani. Niko hapa kukuambia, haijalishi hujaolewa, haijalishi umeolewa, haijalishi hauna kazi, haijalishi una hela, haijalishi hauna, haijalishi hujasoma, thamani ya mtu haiji na hivyo vitu. Wewe hautafsiriwi kwa sababu, yani wewe haupewi tafsiri kwa sababu ya mke, yani kwa sababu umeoa, kwa sababu una watoto, wewe ndio wa thamani. Hapana, thamani ya mtu haipo kwenye alivyo navyo. Haipo. Haipo. Dunia ina tafsiri zake, lakini tafsiri yoyote ya maisha yako kama haitoki kwenye neno, sio tafsiri sahihi. Sio tafsiri sahihi. Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa unaweza ukapita kwenye moto, unaweza ukapita kwenye kitu, mambo mbalimbali, lakini moja ya kitu tulikuwa ujue kwamba nimefukuzwa kazi, ila mimi ni wa thamani. Kazi haidefine maisha yangu. Yaani ajira inipe tafsiri. Kuna wakati mara kadhaa wanasema mwaka gani ule form 4 matokeo yalikuwa mabaya. Mabaya. Ilikuwa 2000 na ngapi? 2012. Vitoto vya form 4 vilijiua. Unajua ni kwa nini? Unaonyeshwa kwamba form 4 ndio maisha. Wangapi hawajasoma wamesomesha? Wangapi hawajasoma wanaishi? Wangapi hawajasoma wameajiri wasomi? Wangapi? Pastor Ndege anasema moja kati ya changamoto kubwa kwa Kristo sio shetani, jinga, kukosa maarifa. So yule mtoto amekufa kwa sababu ya division 4. Wangapi wa division 4 hapa saizi wana degree? Usinyoshe mkono. No. Usinyoshe, usinyoshe. Usinyoshe. Maana nataka kukuta kanisa zima, hapana. Wewe nakwambia kuna watu wako hapo walipata 4 wakarisiti, wakarisiti wakapata, wakaenda certificate, wakaenda diploma, wakaenda degree. Wako hapo wanaishi. Wako wanaishi. Lakini huyu mtoto alijinyonga kwa sababu aliona sina thamani tena. Si kujua thamani ulionayo ni kitu cha msingi. Kuna watu wanajiua. Kuna watu hivi ninavyoongea wamekata tamaa, hana thamani kwa sababu ya kitu fulani. Wenye navyo pia wengine wanaona kwamba yani hicho unachotafuta, wenye degree na wao waona sina thamani. Nini kinakutafsiri sasa?
Nini kinatoa tafsiri yako? Nani anaweza kutuelezea wewe ni nani? Kwa sababu inafika mahali hata mama aliyekuzaa anaweza asijue wewe ni mtu wa namna gani. Jeremiah kama yeye alikuwa ajue ni nabii, hivi mama yake Jeremiah anaambiwa ulichokizaa ni nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanachanganyikiwa, hawajui thamani walizonazo. Hawajui thamani walizonazo. Unaweza kukaa miaka miwili, miaka mitatu, ni kama vile huna kazi ya kueleweka, alafu sasa mimi sina thamani kwa sababu sina kazi. Wenye kazi pia hawatafsiri kwa kazi. Hawatafsiri. Hebu sema mimi ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Hakuna kitu ukiwa nacho ndio unaonekana wewe ni wa thamani. Tafsiri ya maisha yako, ya thamani yako, haipo kwenye ulicho nacho na usicho nacho. Wewe ni wa thamani. Wewe unajua mwendo wako unaonyesha namna gani unajiona. Tukitoka hapa tusiangaliane. Ila mwendo wako unaonyesha namna gani unajiona. Sasa unakuta unaburuza viatu. Alafu kuna mtu akitembea anajisikia, yani ile anapojisikia, mwendo wake anajisikia. Lakini nataka nikwambie wewe uliye mtoto wa Mungu, wewe ni wa thamani. Na namba 1, wewe ni wa thamani kwa sababu ya gharama yako. Namba 1, wewe ni wa thamani kwa sababu ya gharama yako. You are valuable because of what you cost. You are valuable because of what you cost. Wewe ni wa thamani, my God, mbele ya thamani yenyewe, kwa sababu gharama yako ni kubwa. Haleluya. Umenunuliwa sio kwa dhahabu, umenunuliwa sio kwa fedha. Ilitakiwa uhai kwa uhai. Ili uhai upatikane, ili wewe uishi, ilitakiwa uhai. Umenunuliwa kwa damu. Iligharimu damu ili wewe uokolewe, ili wewe uwe kwenye familia ya Mungu. Iligharimu. Kuwa umeokoka sio kitu kidogo. Korinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 20. Iligharimu uhai wa Yesu Kristo ili wewe upatikane. Tunaposema mtu aliyeokoka, hatuongelei mtu mdogo hata kidogo. Tunamwongelea mtu mkubwa sana aliyenunuliwa kwa damu ya thamani. Iligharimu wewe ili kuwa mzima, sio kupona, ili wewe kuchukua uzima wa Mungu. Iligharimu mateso makali, kupigwa, kuchubuliwa. Korinto wa kwanza 6 na 20 nasemaje? Tusome, kanisa lazima tusome. Sawa? Ehe. Petro wa kwanza 1:18 hadi 19. Sasa mmenunuliwa kwa sababu gharama. Kuna maji mengi yanauzwa kwenye hapa Iringa. Na naona kila mkoa kuna maji, wana maji yao. So kuna maji mengi, lakini maji yale yanayouzwa ni mengi, chupa zinaweza zinafanana, lakini thamani ili kununua maji fulani, ukienda Dando kuna maji mpaka 300, kuna maji ya 500 alafu ni lita 1.5 mpaka unashtuka. Kwa siku nilinunua maji nikamuuliza kaka, mbona mbona kama unataka nikudhulumu? Sababu nimezoea huku gharama, lakini kule maji ya 500 lita 1.5 unaweza kupata. Sasa wale kila mtu anajipambanua kutokana na thamani ya yale maji. Aliyetengeneza ndo anajua nikiuza 300 haya maji napata faida, lakini kuna maji hayo hayashuki bei, hayashuki. Maji Yanakuja, mengine yanazima, yanakuja tena mengine, kuja mengine, yenyewe yapo, hayashuki bei. Na sijui kama wanatikisika, wameweka hapo kwamba sisi maji yetu ni ya gharama. Yaani wanajua thamani, na wenye thamani ya yale maji hawabageni. Wenye thamani ya yale maji hawabageni, wanakwenda tu wanatoa na anapata kachupa kadogo na hapigi kelele. Lakini hela hiyo hiyo unapata lita 1.5. Sasa wewe ni wa thamani, mimi na wewe ni wa thamani kwa sababu ya vile gharama. Gharama ya kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Petro wa kwanza 1 na mstari wa 18 mpaka 19.
Nanyi mfahamu kwamba mliokolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Sawa? Ehe. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ambayo Mungu amekupa ndio thamani unatakiwa ujipe. Ujipe na ujione. Lazima ujione kama Mungu anavyokuona, kwa sababu unapojiona wa thamani ndo itaamua sasa wewe uchangamane na nani. Very important. Ni muhimu kwa sababu unaweza kuwa unakuwa watu wanatupa tu maneno, wanatupa tu maneno, wanatupa maneno. Kwa mtu mmoja nikamsikia anasema amezaliwa, watu wanamwambia una kichwa kama peanut. Yamkini wengine na majina mengi mengi. Siongei utani. Unajua Afrika, sijafika nchi nyingine, lakini Tanzania, mtu anaweza kukuambia chochote kibaya na mtu anaweza kukutania chochote kibaya. Kumbuka maneno unayosema, yule mtu anaweza akaingia ndani yake, alafu akaja kumwathiri kwenye safari yake huko anakoenda, akajigundua ya kwamba sitaki kuvaa nguo fupi kwa sababu niliambiwa. Mimi miguu yangu haitakiwi ionekane kwa sababu siongei utani. Lakini umefika kwa Yesu ukaokoka, yeye anayejua thamani yako. Wewe ni wa thamani. Wewe huwezi ukatafsiriwa kwa nyumba uliolala, huwezi kutafsiriwa kwa nyumba ya kwenu, huwezi kutafsiriwa kwa kazi ya wazazi wako. Unaweza kuwa umeishi duniani na ukaona kwamba hawa, unajua kabisa kwamba hawa wanapokaa, wanachokula, kazi ya wazazi wao, wao ni wa thamani. Nisikilize, iliwachanganya sana Mafarisayo kuona Yesu amezaliwa, amelazwa katika holi ya kulia ng'ombe, baba yake mlezi seremala, na Yesu mwenyewe akaanza kuranda, alafu ghafla anatoka anawaambia mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alijua ya kwamba yeye ni nani, no matter akati anazaliwa alilazwa wapi, no matter alilelewa na nani, lakini yeye thamani yake hatafsiriwi na pale, anatafsiriwa na mbingu. Na mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So usikae mara usema kwamba nilipozaliwa. Kuna watu wamelelewa na watu wanauza pombe na sasa hivi ni watu wakubwa. Ni watu wakubwa. Ijue thamani yako. Kuto kuijua thamani yako ambayo Mungu amekupa kunaweza kukasababisha ukawa una hatua. Kunaweza kusababisha ukaishi maisha ya lawama. Kama Yesu aliweza, walimpinga. Kuna wakati walitaka kumpiga mawe, Yesu akauliza mnanipiga mawe kwa sababu gani? Wanasema huwezi kutuambia wewe mtoto fundi seremala, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio mwana wa Mungu. Wewe unatafsiriwa na Mungu. Wewe utafsiriwi na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Thamani Mungu aliyokupa ndio hiyo. Thamani Mungu aliyokupa ndio hiyo. Na wewe kwa sababu umenunuliwa na damu ya Kristo, na aliyekaa pembeni yako amenunuliwa kwa damu ya Kristo, wewe sasa hauna ndugu tu wa Kichaga, sasa una ndugu ambao wanashare damu moja na wewe, ambao wanashare damu moja ya Yesu Kristo. Kwa Mungu akatununulia sio tu wewe, ametununulia wa Makonde, ametununulia Wanyakyusa. Kwa unapokuwa umeokoka, wewe ni wa thamani, na Mungu anaanza kukupa ndugu wengine.
Haleluya. Nasema haleluya. So wewe ni wa thamani kwa sababu ya gharama ulionayo. Gharama ulionayo. Wewe ni wa gharama. Wewe tukisema tukupigie mahesabu kuanzia utosini mpaka unyayoni, wewe ni wa gharama. Yaani hapo hatujaweka shule uliosoma, wala hatujaweka chochote, hatujaweka vipawa, hatujaweka chochote. Wewe ni wa gharama. Nenda kaulize gharama ya mkono wa bandia ukiwa na muda. Nenda kaulize. Kaulize gharama ya mguu wa bandia. Kaulize. Hata nywele. Angalia watu ambao wanavaa nywele sio zao kama mimi. Yaani zile zenyewe kabisa zile. It's a lot of money. A lot of money. Yaani wewe ni wa thamani. Unaanza kuambia, unaanza kuanza kujikataa, niliambiwa na kipilipili, niliambiwa sio na nini. Nisikilize mtu wa Mungu. Hawa hawajui, hawajasoma neno. Waje wakusome katika Zaburi 139 mstari wa 14 ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ya kwamba wewe ni wa thamani. Ya kwamba wewe gharama yako ni kubwa. Kwa kuto kuiona gharama yako unaweza kucompromise. Unaweza kushusha viwango na ukajiona ya kwamba kwa sababu hii hapana. Nataka nikwambie thamani yako ni kubwa, hailingani na gari na shule na chochote. Wewe ni wa thamani. Geukie mtu mmoja mwambie wewe ni wa thamani. Geukie mtu mwingine mwambie wewe ni wa thamani. Haijalishi unapitia nini, wewe ni kitu cha thamani. Lakini namba 2, wewe ni wa thamani kwa sababu ya aliyekuumba. Wewe ni wa thamani kwa sababu ya aliyekuumba. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Vitu vingi vinapata thamani kwa sababu ya aliyevitengeneza. Wewe ni wa thamani kwa sababu ya aliyekuumba. Leo tunaweza tukawa na speaker. Sawa? Ziko za aina nyingi sana. Ziko za aina nyingi sana. Na kwa sababu zipo za aina nyingi, kila speaker ina thamani kutokana na nani kaitengeneza. Nani ameitengeneza. Leo kuna product ukiona imeandikwa Uturuki, imeandikwa China, imeandikwa Ujerumani, unakuta ya kwamba kuna vitu vina soko kwa sababu ya nani ametengeneza. Ametengeneza Mchina, ametengeneza Mjerumani. Unasikia hii gari ya Mjerumani, unasikia hii gari sio ni ya wapi, sio ya Japani, unasikia hii gari sio ni ya wapi. So vitu hupata thamani kwa sababu ya aliyevitengeneza. Sasa wewe sio product ya nchi yoyote. Mikono iliyokutengeneza sio mikono ya wanadamu. Kuna vitu tunavipa thamani kwa sababu vimetengenezwa na Mjerumani. Kuna vitu tunavipa thamani kwa sababu vimetengenezwa labda na Mtanzania. Lakini wewe, aliyemtengeneza Mjerumani ndio aliyekutengeneza wewe. Aliyemtengeneza yule ambaye anaonekana huyu hapa ni akitengeneza vitu vinakuwa vya maana, ndio ambaye amekutengeneza wewe. Kwa hiyo wewe sio product ya Kilaza, wewe sio product sijui ya Tanga, sijui ya wapi. Wewe ni product ya mikono kamili ya Mungu. Mikono kamili ya Mungu. Ya kwamba Mungu aliyekutengeneza sasa mwenye ufahamu anatakiwa aanze kukuchukulia kama aliyekutengeneza. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Nasema kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Lazima watu wakuone sawa sawa na thamani ya aliyekutengeneza. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Unajua wewe kama ungekuwa na kikaratasi kile ambacho kinaandikwa hapa nyuma ya nguo, basi ungeandikwa made by God. Umeelewa sawa sawa? Kama ungekuwa unatengenezwa hivi, ungeandikwa made by God, na soko lako ni kubwa kwa sababu ya aliyekutengeneza. Kama mtu akiangalia nyuma ya nguo akaona labda Uturuki, sema hii Ni ya thamani. Akija kuangalia wewe, aone karatasi imeandikwa made by God, ya kwamba umetengenezwa na Mungu, wewe ni wa thamani. Kama ungekuwa unauzika, soko lako ni kubwa. Kama ungekuwa unauzika, soko lako ni kubwa. Kwa nini? Akiangalia aliyetengeneza ni Mungu. Oh my God. Durable. Hey. Alafu kachanganya kwamba na wewe umeokoka sasa. Ndio anagundua kwamba huyu hata akifa anaishi. Naelewa sawa sawa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 inasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Ehe. Ehe. Sawa. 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 Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ni Mungu aliyekutengeneza. Zaburi sura ya 100 na mstari wa 3. Zaburi sura ya 100 na mstari wa 3. Naomba tusome hapo kama tumefika.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ehe. Anasema tu watu wake na kondoo wa nini? Wa malisho yake. Haleluya. Anasema haleluya. So nimesema kama ulikuwa unauzwa, ungekuwa unauzwa ghali sana. Ungekuwa unauzwa ghali sana kwa sababu ya thamani uliyoibeba. Hakuna kitu kinakutafsiri. Mikono iliyokutengeneza, mikono iliyotengeneza ndio inatoa tafsiri ya kwamba huyu ni mtu wa thamani. Hebu jiambie, mimi ni wa thamani. Haijalishi nina nini, haijalishi nini hakipo, mimi ni wa thamani. Isaya sura ya 44. Isaya sura ya 44. Tuanze kwanza Isaya 43 na mstari wa 4, alafu tutasoma Isaya 44 na mstari wa 21. Tuanze Isaya 43 na mstari wa 4. Wewe ni wa thamani na Mungu anakuthamini sana. Kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba Mungu anakuona wewe ni wa thamani. Wana wa Israeli walikuwa wa thamani sana machoni pa Mungu, so walikuwa mpaka leo. Issue ni kujua sasa, kujua kama wewe ni wa thamani. Kujua kama wewe ni wa thamani. Isaya 43 na mstari wa 4 inasemaje?
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Sawa? Sawa? Sawa?
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nisikilize. Wana wa Israeli Mungu aliona wa thamani kama sisi ambavyo Mungu ametuona wa thamani, akampaka akamtuma mwanawe pekee ili aje kutufanyaje? Kutuokoa. Lakini issue ni sisi tunajua, kwa sababu unaweza ikawa Mungu anakuona wa thamani ila wewe unalalamika. Ijue thamani yako ndani ya Kristo na iishi. Jua ya kwamba wewe ni wa thamani, no matter you are black, you are white, wewe ni mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, no matter how you are, wewe ni wa thamani. Kujua thamani yako inaleta afya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 44 na mstari wa 21. Wewe haishi tu kwa thamani, bali Mungu anaiona thamani yako na anakuwazia mawazo yaliyo mema. Baba inasema Mungu aliona Israeli kuwa wa thamani, akatoa watu, akatoa kabila za watu. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni wa thamani. Fungua macho yako na uanze kuona. Fungua. Hata watu ambao Mungu amekupa, amekupa kwa sababu amekuona wa thamani. Can you imagine? Mungu anasema nimemwona kuona Israeli wa thamani, nimekupa watu. Kumbe kuna namna watu Mungu ametupa ni kwa sababu ni wa thamani machoni pake. Acha tu vitu, kuna watu ambao Mungu anatupa kwa sababu anatupenda na anatuona wa thamani, anaachilia watu, anaachilia kabila za watu. Haleluya. Bwana anasema hivyo ulivyo sio matokeo ya kwa sababu unaomba sana. Kuna vitu hujawahi kuombea. Kuna vitu hujawahi kuombea, lakini Mungu amekuwa akivifanya.
Kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake. Isaya 44 na mstari wa 21. Unaweza kusema Mungu amenisahau. Mungu hawezi kusahau. Wewe Mungu hawezi kusahau. Amemtoa Kristo, Mungu hawezi kusahau. Mungu anioni, Mungu anakuona. Sio anakuona tu, Mungu anakuona na anakuwaza. Mungu anayawaza maisha yako kuliko wewe unavyoyawaza maisha yako. Ndio maana anasema ya kwamba anajishughulisha sana na maisha yetu. Sana. Siku moja nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja hapa ndani. Akasema mimi nimefika Iringa nikawa naomba mahali pa kuabudu, lakini sikuomba hapa. Mungu amenipa sicho nilichokiomba. Mimi nilikuwa nataka mahali pa kuabudu lakini sio hapa. Kuna kitu fulani tu nataka, lakini Mungu amenipa mahali pa kuabudu pazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 44 na mstari 21 unasemaje?
Kumbuka haya, ee Yakobo, nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, nimekuumba, u mtumishi wangu, ee Israeli, hutasahauliwa na mimi.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Sawa. Mhm. Ehe. Naomba turudie tena.
Kumbuka haya, ee Yakobo, nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, nimekuumba, u mtumishi wangu, ee Israeli, hutasahauliwa na mimi.
Ehe. Yes. Mhm. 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 Yeremia 29 na mstari wa 11. So Mungu anasema Israeli, hutasahauliwa na mimi. Nataka nikwambie Mungu hawezi kumtuma Yesu Kristo alafu akakusahau. Hey. Mimi nakwambia unaweza kusahauliwa na mtu yoyote lakini sio Mungu. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu na Mungu hatakusahau. Na anakuwazia mawazo yaliyo mema. Na anakupenda kwa sababu wewe ni wa thamani. Anasema kwa sababu uko wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Bwana apewe sifa. Yeremia 29:11 ni mstari tunaojua, naomba tusome.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ehe. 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 Hallelujah. Pay attention kwa Mungu. Pay attention kwenye pendo lake. Lazima kama Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, lazima uyajue Mungu anakuwazia nini ili usikate tamaa, uache kuwaza unachokiwaza. Uache kuwaza mazingira yanachokuletea. Mungu anakuona wa thamani na Mungu anakupenda na anaachilia vitu. Mungu anataka kukuona ukikua kwenye kila kona maisha yako, lakini ukiwa ndani yake. Anataka kukuona ukikua kwenye kila kona ya maisha yako, lakini ukiwa wapi? Ndani yake. Anataka kuona ukiwa na kila kitu. Ndio maana tumebarikiwa vitu vyote ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana kuna baraka mtu hawezi kuzipata ukija kanisani, lakini unataka ubarikiwe ukiwa nje ya Yesu. No. Kwa sababu kuna vitu ukiingia tu ndani yake na ukikaa ndani yake vinaanza kumanifest, vinaanza kudhihirika, vinaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa wewe ni wa thamani na Mungu anaanza kuachilia vitu vyake, anaachilia watu, anaanza kuachilia afya njema, anaanza kuachilia kibali, unaanza kujiona kitu kingine. Lakini hakikisha una masikio yako, macho yako, moyo wako unauelekeza kwenye kujua nini Mungu anataka, kwenye nini Mungu anakuwazia. Na ndio maana hebu tusome Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 na mstari wa 18 nasemaje? Waefeso sura ya 3 mstari wa 18.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Yes. Ehe. Sawa. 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 Mhm. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika na mstari wa 17 utausoma. Mungu akishakupenda hakuachi hivi, kwa sababu wewe ni wa thamani. Anataka ujue upana wa pendo lake.
Anataka ujue kina cha pendo lake. Anataka ujue namna anavyokupenda, kwa sababu wewe ni kitu cha thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Kwa kuto kuijua thamani na kulijua pendo la Mungu kwenye maisha yako, unaweza kujikuta tu unakata tamaa na umeokoka. Unaweza ukajikuta una mahangaiko na umeokoka. God loves you. Mungu anakupenda na Mungu anakuanzia mawazo yaliyo mema. Sasa hivi wiki hii yote anza kutafuta Mungu anakupenda kwa staili gani. Anza kutafuta ya kwamba Mungu anakupenda kwa namna gani. Nakutana na mtu anasema mimi Mungu hanipendi. Ana sababu. Ana sababu, akikwambia ana sababu. Ana sababu. Lakini mimi nikachukua zile sababu zake zile nikazigeuza. Aliona pale pale ya kwamba Mungu anampenda. Anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki anza kujua kwa upana gani Mungu anakupenda. Anza kujua ni kwa kina kiasi gani Mungu anakupenda. Kuwa hivyo ulivyo. Mtu mmoja akaimba akasema, kama Mungu angeniacha hata hatua moja nisingekuwa hapa. Unaweza kuona kama ulipo umechoka, lakini Mungu alikuwa yupo na wewe. Na sio kwamba wewe kwa sababu umeokoka tu ndio wa thamani. Hata wale ambao hawajaokoka kule nje ni wa thamani, hawajui. Hawajui kwa sababu hata sisi tumetokea nje. Wale ambao hawajaokoka, jamani, unaweza ukawa hata humu ndani ya kanisa na pia hujui kama wale ambao hawajui. Wale ambao wako nje, wale ambao wanasema hawajaokoka. Zamani ilikuwa watu wanajisaidia sana haki. Yaani ukiokoka unaona kama vile yani sasa umeukani wewe na mbingu mmekaa hapa, afu wale kama nataka nikwambie Yesu hajafa kwa ajili ya watu walio ndani. Kwa watu walio nje. Wale watu ambao hawajaokoka wale bado hiyo damu, yani kinachofanyika katika ulimwengu wa mwili kama kinafanyika ni hivi, Mungu anawafukuzia hivi nyuma, hivi anawafukuzia hivi nyuma. Mtu yuko club anafukuziwa hivi nyuma, hivi mtu anafukuziwa hivi nyuma. Na neno moja tu anaambia ninakupenda. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asifanyaje? Asipotee. Sisi tunafanya kampeni inaitwa asipotee hata huyu, sio asipotee 10, huyu asipotee hata mmoja. Thamani ya nafsi kwa Mungu ni kubwa. Thamani ya nafsi kwa Mungu ni kubwa. Nimewahi kusikia mtu anasema kwamba ni bora tuwe wawili twende mbinguni kuliko tuwe wengi. Sikiliza, uongee lugha ya Yesu. Uongee lugha ya Yesu. Wewe, Yesu anatuombea. Hey. Ni bora tuwe wawili twende mbinguni. Hapana. Tunatakiwa tuwe wengi. Kazi ya msalaba Yesu inamuuma, aligharamia, damu ilimtoka. Wale wa nje wale ni wa thamani. Na ndio maana mtu yoyote anayefanya kazi ya kumleta mtu mmoja kwa Kristo sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Ni gharama. Na sio tu gharama ya damu ya Yesu, hata gharama ya hela. Injili ni bure kuipeleka. Kuipeleka ni gharama kubwa, kuipeleka injili ni gharama kubwa. Mimi na wewe tumekuwa ni wa thamani. Wale ambao wako nje ambao hawajaokoka ni wa thamani sana. Ni wa thamani sana. Unajua ina cost mkutano mmoja wa injili ina cost how much? Kuna watu wanatoka nchi nyingine sio kuja kufanya biashara. Sio kuja kufanya biashara Tanzania. Wanakuja hapa kutafuta nafsi. Kutafuta nafsi, sio kutafuta hela, kutafuta nafsi. Nimewahi kuambia watu, kuna mtumishi Mungu anaitwa Reinhard Bonnke. Sasa hivi amefariki. Lakini kuna mtumishi Mungu anaitwa Kenneth Copeland. Yeye hahubiri nje kutafuta nafsi, lakini yeye yule Bonnke hana budget ya kufanya ile mikutano. Kenneth Copeland ndo anatoa, yani kila mwaka anatoa fungu kwa ajili ya mkutano wa Injili. Na unaweza kuwa mkutano wa Injili kwa mmoja wawili. Kwa unaweza ukajua inaweza ikagharimu bilioni kwa ajili ya nafsi. It's not a joke. Alafu Mungu anakuja na backup. Anasema mtu mmoja, anasema ni furaha. Tusome kwenye Luka 5:15-7. Yagharimu fedha jamani.
Hapa kuna mkutano uliofanyika hapa Iringa, jamani, yaani Iringa nzima ilikuwa hicho, tafuta tafsiri, wanatafuta sijui kitu gani, wanatafuta sijui kitu, majukwaa yanafungwa, mamiziki yanafungwa, watu wanafunga na kuomba, hela zinatolewa. Ni kazi. Sisi tunafanyaga asipotee hata mmoja, saa 8 mwisho tunakuwa tumechoka. Na somo tunaigiza, yani watu tunakuwa yani hatueleweki. Yaani mfano akasema, nilisema sasa inabidi hapa Igugumbilo ishie hapa. Mtu anasema, asante mama. Mama asante. Sababu tumechoka. Tunatafuta hela pale? No. Tunatafuta nini? Nafsi. Kumbe mlevi ana thamani kubwa. Kuna kijana mmoja akatufuata na vibe lake hata eleweki, lakini sisi tunamwona yule mtu ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Luka 15 mstari wa 7 unasemaje?
Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yes, so Bible inasema kwamba nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mtu mmoja akitubu, nafsi moja, nafsi moja. Na ndio maana huwa nawaambia ya kwamba ukishiriki kumleta mtu mmoja kwa Yesu, mbingu ina records. Kwa sababu mbingu ina furaha. Akidumu unaomba lolote. Ukizaa matunda yakapata kukaa, unaomba lolote. Haleluya. Nasema haleluya. Wewe ni wa thamani ambaye umeokoka, na hata mtu ambaye hajaokoka huko nje, yeye pia ni wa thamani. Anza kujiona kama wa thamani. Anza kujiona. Anza kutembea kama mtu wa thamani. Anza kuishi kama mtu wa thamani. Anza kuoperate kama mtu wa thamani. Acha kutembea kama umeinama. Kuna watu wanatembea kama mtu ameinama. No, wewe ni wa thamani. Bible inasema ya kwamba nini? Jaribu haikumpata mtu isipokuwa Mungu anafanya mlango wa kutokea. Nisikilize, yanaitwaga mapito, maana unapita ukai. Hakikisha ukipita kwenye jambo lolote unapita unakuwa bora, kwa sababu wewe ni kitu cha thamani. Hakuna eneo unaweza ukawa unapita na ukawa unapita peke yako. Wewe ni wa thamani. Bible inasema nimekuchora katika kiganja cha mikono yangu. Anasema ninakujua kwa jina lako, wewe ni wa kwangu. Nenda kasome Biblia, utakutana na maneno mazuri ambayo hujawahi kuyasikia kwa yoyote. Kwa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni wa thamani. Utaanza kuona utakapojua kwamba Mungu anakuthamini, ukaelewa upana, ukaelewa kina, ukaelewa urefu wa mapana ya pendo lake, utaanza kuona kimoja baada ya kingine. Acha kujilaani, acha kuyaua maisha yako. Wewe hautafsiri na ulipotoka kwamba mimi nitakuwa vile, nitaishia hapa. Hapana. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Simama kwa miguu yako. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Nataka uinue mikono yako juu kwa Bwana. Funika macho yako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kuiona thamani. Mtu mmoja akaimba akasema, uliniona tangu mbali, ukanivuta kwa pendo lako. Mungu aliona nini ndani yako? Aliona nini kwenye maisha yako? Mwambie Mungu asante kwa kunifanya wa thamani. Mwambie Mungu nipe kujiona kama unavyoniona. Mwambie Mungu nipe kujiona kama unavyoniona. Mwambie Mungu nisaidie nisijione kama chochote ambacho kinatokea ama kinapita kwenye maisha. Mwambie Mungu nisaidie. Endelea kuomba. Kama unayo sababu ya kuomba, fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Mwambie Mungu asante kwa kuniokoa. Kuna mambo kama Yesu asingetuokoa, sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje. Ashukuriwe Mungu aliyetuokoa, ashukuriwe Mungu anayetupenda, ashukuriwe Mungu anayetuwazia mema, ashukuriwe Mungu kwa maajabu yake na wema wake. Mwambie Mungu asante kwa kunipa thamani. Kuna watu Tumeiona thamani ya maisha yetu ndani ya Kristo. Familia haikuweza kukuambia, ndugu hakuweza kukuambia, mazingira hayakuweza kukuambia, lakini Mungu alikuona wa thamani akakuokoa. Na wewe ni wa thamani. Moyo wako uinuke mchana wa leo na uione thamani ambayo Mungu amekupa. Yes. Kuabudiwa, wastahili peke yako, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe. Yes.
Wewe ni Mungu.
Anza kutamka ya kwamba mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Hakuna kitu kimewahi kuondoa thamani yangu. Wastahili,
peke yako.
Hakuna Mungu
kama wewe.
Wewe ni Mungu, wewe. Wewe
ni Mungu
wa kuabudiwa. Wastahili,
peke yako.
Hakuna Mungu
kama wewe.
Nakuabudu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu,
Leo hii umeifunua thamani yangu kwa upya. Kila jambo lililokuwa linakandamiza uthamani nilionao, neno lako limeliondoa katika jina la Yesu. Mchana huu ninachagua kuishi, kutembea kama aliye wa thamani, na hivyo ndivyo nilivyo. E Roho Mtakatifu, funua thamani niliyo nayo kila inapoitwa leo, katika jina la Yesu. Amen. Unaiona hii hela? Unaiona hii hela? Ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Ina thamani, haina thamani? Tukichukua haya kuwa ni maisha yako na ukaanza kupita kwenye mapito mbalimbali, ukakunjika, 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 upande huu ukakunjika, hii inakuwa shilingi ngapi? Ukaja ukapita, ukapita, ukaumwa, ukapita, ukapita, ukadaiwa, ukapita, ukapita, tukaja tukakunjua, inakuwa shilingi ngapi? So haijalishi nini umepitia, maisha uliyoyaishi, God specialized to give people a new beginning. Ame specialize. Maneno sawa sawa. Kwa tukichukua hii hapa hii tukaidumbukiza kwenye, ukaikuta mvua inanyesha kwenye tope ikaloana, utaiacha usema hapana, yuko pale, inabakia kuwa shilingi ngapi? Kidumbukia kwenye maji, kuna watu mshai kukausha hela, inabakia kuwa shilingi ngapi? Hii 10,000 ikuzidi wewe? Haikuzidi, haikuzidi. Ni wewe tu kutaka, yani wewe ukitaka kuwa mpya, Mungu anakufanya kuwa mpya kabisa. Thamani yako haitolewi na chochote, haiondolewi na chochote. Kama na sadaka yako tumtolee Bwana.
Na hii inafaa hadi kuwa sadaka, kwa sababu haitahesabiwa kama 1000. Mkuja na zaka, karibu. Mkuja na zaka, karibu.